Na kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na Vanessa Mdee na Rotimi. Unaambiwa bwana Vanessa Mdee sasa hivi anaupiga mwingi, Rotimi pia vile vile anaupiga mwingi. JUX kule maji ni ya shingo. Unaambiwa bwana JUX aliweza kumbebesha mimba Paula, lakini Paula ndo hivyo akaichomoa. Mange Kimambi anakwambia ana ushahidi wa kutosha kabisa kwamba Paula alichomoa mimba ya JUX, lakini ndo hivyo Paula anakataa na kusema sio kweli, yeye hata hajatoa mimba ya JUX. Mange Kimambi anakwambia JUX ana mkosi gani jamani? JUX ana mkosi gani jamani? Amekaa na Vanessa Mdee takriban miaka kadhaa, lakini ndo hivyo akumbebesha ujauzito. Vanessa Mdee ameenda kwa Rotimi, hata mwaka haukuisha tayari mdada wa watu akawa amepata ujauzito. JUX ana shida gani jamani? Lakini ndo hivyo JUX amebahatisha, amempiga mimba Paula, Paula ameenda kuichomoa mimba. JUX ana shida gani jamani? Haya bwana, tuachane na hayo. Juma Lokole kamposti hapa Vanessa Mdee akionyesha ujauzito wake sasa hivi jinsi ambavyo umefikia ujauzito wake wa pili. And by the way, kama amewahi fulani hivi yule mtoto wake wa kwanza nadhani kwa wale ambao ni wataalamu wa uzazi wa mpango alikuwa bado hajafikisha ile miaka miwili ya Vanessa Mdee ya kubeba ujauzito mwingine tena. By the way, hongera sana kwako Vanessa Mdee. Sasa amepost hiyo picha Juma Lokole, alafu anakuja na kusema kwamba watu waliocheza na karata zao vizuri, Vanessa Mdee nimekunyoshea mikono. Kwamba bwana Vanessa kacheza na karata yake vizuri. Amecheza na karata zao vizuri. Yakaja akasema kwamba hakuna ambaye waga anajitakia majanga hapa duniani. Sema kwa kuwa tu kila jambo hupangwa na Mwenyezi Mungu, ndio inakuwa sababu ya wengine kuonekana hawana akili na wengine wanazo. Kwa sasa kwamba ambie hao, yakaja akasema kweli kabisa. Yakaja akasema umemaliza kila kitu, haya maisha hayanaga ujanja, yote ni mipango ya Mungu tu. Kwa sababu kwamba haswa na bila wajinga hakuna werevu, maisha ni bahati ambayo inaletwa na Mwenyezi Mungu. Kwa sababu kwamba hata sio kucheza na karata zao vizuri, ni Mwenyezi Mungu tu amewasimamia. Subiri kesho yetu, tusubiri kesho yetu mimi na wewe kakangu Juma Lokole. Yakaja akasema kwamba wakina Chimama wanaokota vumbi store, wakati Vanessa Mdee anaupiga mwingi Marekani. Yakaja akasema Chibaba karibia anachoka pale, hata mwaka hawishi wanabwagana. Yakaja akasema kumbe na wewe umeona mapema sana tu. Anasema mama mkubwa analazimisha, ila sura ya Chibaba it's like hivi, anajilazimisha tu. Yakaja akasema kwamba umeona yani Chimama sijui anafeli wapi jamani. Angetafuta hela sasa hivi umri wake ushaenda, achane na mambo ya kulea watoto. Kwa sababu kwamba kuzaa ni majaliwa, mimi nimezaa na watoto wote wamekufa na moto, na sasa nimekuwa mgumba, siwezi kuzaa tena. Usikufuru mdogo wangu Juma Lokole. Pole sana ise. Hapa anasema kwamba yeye amezaa lakini watoto wake wote wamekufa na moto. Anasema kwamba kuzaa ni majaliwa. Yakaja akasema dada, pole sana dadangu, Mungu akutie nguvu, mtihani mkubwa kweli. Pole sana kipenzi, mtazame Mwenyezi Mungu aliyekupa watoto na kuwachukua. Pole sana dada yangu, pole sana kipenzi. Yakaja akasema kabisa na kuzaa sio kufika. Yakaja akasema kwamba kumbe vizazi wanavyo wanaangaliaga tu na watu wa kuwazalia. Maskini Juma Lokole ulionekana hufai kuwa baba. Eti maskini Juma Lokole, lakini kwa maisha kwamba maskini Juma JUX ulionekana hufai kuwa baba. Yakaja akasema yes, sio kila mwanaume anafaa kuwa baba. Baadhi ya wanaume wanafeli kuzaa na baadhi ya wanawake wanafeli kuzaa na mume au mwanaume asiyekuwa na sifa hata moja ya kuitwa baba. Anasema kama mie nikiferi sana mbuzi mie na mayai na juta. Sijui ameandika manini. Kwa sababu kwamba watu wache bwana, wanadhani mimba ni makario, kila mtu anayo chefu. Yakaja akasema kazaliwa Parisi huyu, sio amana jamani, kazaliwa kwa hera. Kwamba bwana Vanessa Mdee kazaliwa Parisi Ufaransa huko.
Kwa hiyo sio Amana Hospital. Mwingine akasema kwamba raha tumbo tulione. Yakaja akasema praying for Tanasha Donna Oketch and Wema Sepetu to find this type of love. Yakaja akasema hakika wanaekeza kwa umakini, hakika wanaekeza kwa umakini sana bila zogo na tafrani katika mitandao. Kwa sababu kwamba unafurahia uzinifu wakati wewe mtoto wa Kiislamu, ajabu, muogope sana Mwenyezi Mungu. Yakaja akasema uzinifu, tatizo letu raia huwa Kitanzania huwa tunakariri sana kila kitu ndo hata kusoma kuongeza maarifa hatujiongeze jamani. Ndoa sio lazima watu wajaze ukumbi. Ndoa ni makubaliano ana ya watu wawili na kuishi kwa pamoja katika shida na raha. Over. Hayo kujaza maukumbi na kutangazia umma huwa ni masherehe ya ndoa. Yakaja akasema hapo ulipo ushazini na wangapi au ndoa yako ya harari ipo wapi? Acheni maisha ya kukalili bwana. Yakaja akasema Juma Lokole, yani hapo alipo sijui anasema kwamba Juma, yani hapo alipo sijui kama 3,000 anaijua, ila sisi wengine mapenzi ni kukamata, sijui maana gani, kwa sababu kwamba mastars wanawekeza kwenye watoto alafu baadaye wanakuwa wazazi wa mastars. Of course kwamba mastaa wanawekeza kwenye watoto ili baadaye waje wawe wazazi wa mastaa. Mwongea point moja kubwa sana ise. Mastaa wanawekeza kwenye watoto ili baadaye waje wawe wazazi wa mastaa. Hapa mwingine pia akaja akasema kwamba sisi wengine DM wamejaa wanaouliza uko pande zipi. Ukiangalia posti zake yuko vijijini huko. Kama bwana uko pande zipi bwana nikufuate. Akaja akasema huyo lazima azae sana, maana akilala anayo, akiamka anayo, hana lolote zaidi ya dudu. Sasa why asizae?